أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ililetwa makala ya Sheikh Albani inaonesha kwamba Sheikh Albani rahimahullah anapinga tablighi na katoa pointi kubwa katika makala yake ile, katoa pointi kubwa mbili. Pointi ya kwanza anasema, nionesheni wapi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituma makumi ya watu kwenda kufanya dawa na kusomesha. Mtume alituma mtu mmoja mmoja tu, alituma sehemu fulani mtu mmoja, sehemu fulani mtu mmoja. Alhamdulillah, pointi hii tukaielezea kwa maandishi kwamba nadhani Sheikh Albani rahimahullah alisahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kikosi cha watu 70, wakenda katika kitongoji cha Bani Sulaim nao wakauliwa. Ikawa ndo sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma kunuti katika sala zote. Ndo mwanzo wa kusoma kunuti na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ilikuwa sababu hiyo. Mtume hakumpeleka mtu mmoja, alipeleka wengi. Sasa pointi ya pili nilikuwa Sheikh Albani anasema kuna faida gani kutuma kundi la watu wasiokuwa wasomi? Tablighi wanakwenda watu wengi, wanakwenda sehemu fulani sehemu fulani, wakati wao wenyewe hawana elimu, si wasomi. Sasa tutaielezea, tutaijibu, tutaifafanua pointi hii ya Sheikh Albani, na lengo lake Sheikh Albani kwa kweli ni zuri, kutaka kwamba kuisafisha dini. Dini kaona kwa upande wake rahimahullah, kaona tablighi ni bida, kwa kusoma kwake kaona bida, na haya mambo ufahamu wake kafahamu hivyo. Kwa hivyo lengo lake ni zuri, kuitakasa dini isichafuliwe. Lakini kwa wanaokuja baadaye, waliokuja wakasoma vitabu vyake wakafuata tu maneno hayo, ni mtihani kwa kweli. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamhukumu kwa mujibu wa ufahamu wake, na inshallah Allah amsameh pale alipokosea. Na sisi hatumtii makosani wala hatujifanyi kwamba tuna elimu zaidi kuliko yeye Sheikh Albani rahimahullah, lakini pale ambapo tumefundishwa na yeye Sheikh Albani katufundisha, pale ambapo shekhe yoyote atakapokosea tusifuate, tufuate kauli sahihi ya Qur'ani au hadithi, dalili sahihi, tumwache shekhe hata awe vipi. Ndivyo alivyotufundisha Sheikh Albani rahimahullah. Sasa kwa kweli tablighi hasa, mashekhe zangu, tablighi hasa haijulikani na wengi wa watu wa tablighi wenyewe hawaijui tablighi, seuzi asiokuwa tablighi. Watu wa tablighi wenyewe hawaifahamu nini tablighi. Yale vitu mambo 20 tuliowekewa ya usulu dawa, mambo 20, misingi ile, sifa 6, mambo yote ambayo siku 3, siku 40, miezi 4, hikma yake vitu hivi na vinginevyo vingi tu vilikuwa ndani ya tablighi tunaelezewa. Watu wa tablighi wenyewe wingi sana hawajui hikma yake na kwa nini pamewekwa hivyo, kwa nini kawa hivyo, kwa nini mwafahamu, kwa nini tunazungumzia sifa 6 tu, tusizungumzie Uislamu mzima. Watu wa tablighi wenyewe wingi wetu hatujui hii hikma zake, seuza sio kwa tablighi. Sasa kwa kweli tablighi inavyoonekana udhahiri wake ni vingine na undani wake ni vingine. Inahitaji mtu afuatilie kwa kina cha hali ya juu, si kutazama juu juu, kwa kina hali ya juu ndipo aweze kutuambia kwamba hili la tablighi ni kosa, hili si kosa. Kwa kutazama juu juu tu, kwa kweli hata mtu atavurumisha mambo. Na mashekhe wengi Allah warehemu, wamekosea katika fatwa zao juu ya tablighi kwa kutokuijua tablighi na kwa kuulizwa masuala kwa mujibu wanajibu kwa mujibu wanavyoulizwa. Kwa hivyo wanafutu masala kwa mujibu wanavyoulizwa. Mimi nimetoka na watu wa tablighi, watu wa tablighi wenyewe wamefanya hivi hivi hivi. Umefahamu? Kwa hivyo vipi tablighi? Sheikh anajibu tablighi haifai, kwa maana hivyo haifai. Kumbe ile mtu katoka na kundi moja.
Kuna mtu mmoja ana dosari fulani, tayari anainasibisha ni tablighi nzima ina dosari ile. Kumbe ni mtu tu mmoja, kumbe ni kundi lile tu, hawajafahamu tablighi inavyokwenda, wamekwenda vingine au wamenini, basi watu wana upande mmoja. Upande mwingine wallahi watu hawajafahamu. Sasa insha Allah tunataka tuifahamishe nini tablighi hapa. Hili ni swala kubwa, maulama wengi wanakosoa kwamba mbona mnatoka hamna elimu, mtu maunga, mtu muhuni, mtu mlevi, ndio kwanza kaacha ulevi, mnamchukua mnampeleka dawa, hana elimu yoyote, vipi atatoka kwenda kufanya dawa huyu? Hili watu wengi wanashangaa, watu wengi wanastaajabu. Lakini kwa kweli kama ninavyokuambia ni tablighi, udhahiri wake ni vingine na undani wake vingine. Sasa tuwasikilize maulama wetu wa tablighi wenyewe katika kitabu chetu kinachosema Matnul Usul fi Da'wati wa Tablighi. Ni kitabu cha ulama mmoja wa tablighi, huyu anaitwa Abu Mus'ab Muhammad Hamad, Anaielezea tablighi yenyewe ilivyo, moja kitu kimoja baada ya kingine kwa utaratibu mzuri tu. Sasa shekhe katika mlango wetu wa mwanzo ambao tuliwahi kusoma tukarusha katika kundi letu hili, ambalo mlango wake wa mwanzo anasema maqsadul khuruj fi sabilillahi ta'ala, lengo la kujitolea katika njia ya Allah. Lengo lake ni nini? Watu kuchukuliwa, mwenye elimu, asiokuwa na elimu akachukuliwa tu, Mtoto, mtu mzima, mzee, kikongwe, anataka kufa, atakufa njiani, huyo anachukuliwa, hachwi mtu. Lengo lake ni nini? Shekhe tulielezea kwamba alitoa makusudio yake ni mengi. Ndani ya makusudio hayo anasema moja ni kwamba islahu anfusina wa tazkiyatiha, ni kuzitengeneza, kutaka islahi ya nafsi zetu na kuzitakasa, wa talabul hidaya, na kutaka hidaya ya Allah. Allah tupe hidaya, uongofu. Lengo la yule anayetoka tablighi si kufanya dawa, si kwenda kutoa dawa. Lau ingekuwa lengo kuu la tablighi ni kutoa dawa, wangechukuliwa maulama tu. Lakini lengo kuu la tablighi ni islahi ya yule anayejitolea. Wale wote wanaojitolea wao wabadilike, wao watengenee, wao wajengeke imani wao. Mtu atakapojengeka imani, ndipo utakapomwambia hili ni fardhi, linatakiwa tumeamrishwa tufanye, atafanya. Hili ni haram, tumeambiwa tuliache, ataliacha. Imani itakapopanda ndio mtu atapata nguvu za kutekeleza ya wajibu na kuacha ya haramu. Lakini kama imani haipo, mtu hapati nguvu hiyo, nguvu ya kutekeleza ya wajibu na kuacha haramu, mpaka mtu imani. Kwa mujibu wa imani itakapopanda, ndivyo mtu atapata uwezo wa kutekeleza la wajibu na kuacha la haramu. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya za Maka. Maulama wanatuambia aya za Maka ziloshuka 99% aya zote za Maka ziloshuka ni kuwajenga watu imani. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hamuoni vipi ngamia alivyoumbwa? Na kaumbwa na nani? Kwani nani alimuumba ngamia? Kwani ngamia hajaja mwenyewe? Ngamia hajaja nature? Yuko alimuumba. Wa ila samai kaifa rufi'at, yani washamsi wa duhaha. Aya za Maka zote 99% ni za imani, kujenga watu imani. Na ndiyo maana walipojengeka imani wakaambiwa sasa hameni, twenze tu ni Madina. Walipokwenda Madina, hapo ndo zikashuka aya za uharamu wa ulevi. Allah hakukataza tu ulevi mwanzo mwanzo. Allah hakuamrisha tu watu kufunga, Allah hakuamrisha tu kuhiji, Allah hakuamrisha tu kutoa zaka. Allah mengi, amri nyingi zimekuja Madina baada ya watu tayari imani ishapanda, na walivyoambiwa sasa ulevi ni haramu, waliweza kuvunja mpaka mitungi ya ulevi. Si kumwaga tu ulevi na kuvunja mpaka mitungi. Imani ishapanda ya hali ya juu. Pasipo na imani leo Waislamu duniani tuko wingi, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tunahusudiana, tunatukanana, tunagombana, Tunafanyana ubaya, mtu amemroga Muislamu mwenzake, mtu anamfanyia husda Muislamu mwenzake, mtu kutokuwa na imani. Mashehe wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Nini nadhani masahaba waligombana wenyewe kwa wenyewe mpaka wakati wa Saidina Ali radhiallahu anhu ndio palitokea fitna, na fitna ambayo Allah kashaipanga, na Mtume kashaibashiri, ndio pakatokea ugomvi kwa fitna ya Yahudi Abdullah bin Saba, ndio akachonganisha. Lakini mwanzo Waislamu hawajagombana, masahaba hawajagombana wenyewe kwa wenyewe bwana, mpaka Saidina Bakar, Saidina Umar wanakufa, hawajagombana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Yote ni kuwa na imani, na walikuwa na mapenzi baina yao ya hali ya juu kabisa kutokana na imani. Ikipatikana imani ya kumwamini Allah ipasavyo, basi kila kitu tutakipata, rehma za Allah tutapata, radhi za Allah tutapata kama walivyopata masahaba radhiallahu anhum. Lakini ikikosekana imani ni mtihani mkubwa, tutaangamia, ghadhabu za Allah zitatufikia. Allah tuhifadhi. Ndio maana tablighi inadili na imani, inadili na watu wote. Kama watu wote wanalazimika wapate imani ile ambayo walikuwa nayo masahaba radhiallahu anhum. Vipi tutafikia imani ile? Lazima kujitolea katika njia ya Allah. Waislamu wako wengi na wanajua, Waislamu wote wanajua hili ni haramu, hili ni haramu, hili ni wajibu, lakini nguvu za kutekeleza yale ya wajibu hayapo, nguvu hazipo kwa sababu watu imani imepungua. Si imani tunayotakiwa tunayo hii. Kwa hivyo mwenye elimu anatakiwa ajengwe imani, kwa sababu hiyo nao wenye elimu nao pia nao wana mtihani wao, wana husda, wana kuoneana choyo wenyewe kwa wenyewe, wana yani kila mmoja umefahamu. Wasiokuwa na elimu wana mitihani yao. Sote tuna upungufu wa imani, sote, mimi wa kwanza na upungufu wa imani. Kwa hivyo tunahitajika sote kujengwa imani zetu, si mwenye elimu tu. Na ndio maana tablighi haichagui. Inshallah tutaendelea zaidi kwa hapa, tufikie hapa, lakini ili suala jawabu lake ni refu sana, itabidi turushe kidogo kidogo. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.